Mwanadamu ni mwili, nafsi na roho. Sasa inabidi huyu mwanadamu ambaye Mungu amemuumba awe na uwezo wa kuingia rohoni ambapo mwili wake hauingii. Mwili wako si unajua uingii rohoni, wala hauna habari na mambo ya rohoni, kwa sababu ukisoma Biblia inasema nia ya mwili ni mauti, si ndio? Mwili wenyewe nia yake ni mauti, lakini mwanadamu huyu ambaye ni mwili, nafsi na roho anatakiwa amtegemee Mungu ambaye Mungu yuko rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatamani mtoto wake awe na nguvu itakayomwezesha kuingia rohoni. Huko rohoni ndiko atakakokutana na Mungu. Amen. Amen. Mungu anataka huyu mtoto wake, yaani nataka niweke kitu hiki vizuri. Mungu anataka huyu mtoto wake apate nguvu ya rohoni. Hiyo nguvu ya rohoni itamsaidia kuzidi nguvu ya mwili wake. Hiyo nguvu ya rohoni itamsaidia kujenga kiwango kikubwa cha kumtegemea Mungu. Kwa sababu gani? Yako mambo usipoingia rohoni, hata ukikiri hayawezi kutokea. Amen. Yaani hata ukisema nitashinda, kama hujapata uwezo wa kuingia huko kwenye ushindi. Ndio maana Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu. Sio nguvu za mwilini, sio hii muscles, ni nguvu ya rohoni. Manake ni nini? Ni namna ambavyo unaweza kuwa unapita kwenye kipindi fulani, nje huku tunakuona una shida yoyote, wewe huku rohoni unajiona kwamba nina jambo langu nimelibeba. Ndio maana inasema na itakuwa kwamba kabla hawajaomba nitajibu.